Hii serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ike inasumbua wananchi wa kawaida. Okay? Saa hizi ike inapandisha, imepandisha mafuta. Na unajua ukipandisha mafuta kila kitu kinapanda. Si ndio? Lazima tuseme hiyo kwa kinaganaga kabisa, waelewe kwamba we are not satisfied with what is going on. Okay? Na sisi tunaenda bunge na hiyo ni vitu tuko tunaenda kupinga. Lazima mambo ya mafuta irudi chini ndio watu wetu waweze. Si maisha imekuwa ngumu. Hii corona imekuja imechukua mali yote kidogo kidogo yenye tulikuwa nayo, si ndio? Sasa mkianza kututax kupitia kwa mafuta, hiyo ni kitu hatutakubali. Naambia watu, awe Uhuru Kenyatta, awe Raila Amolo Odinga, awe William Ruto, awe nani, akiwa anataka kuingia Western Luhya Nation, apitie kwa Musalia na apitie kwa Wetangula. Tuko pamoja, si ndio? Hatutakubali watu wakuje waendelee kuchezea Waluhya tena. Watu walisema mjinga akierevuka. Sasa Waluhya tumeerevuka. Watu tumepata dawa yake, na tunasema hivi, next time mahali ANC iko na nguvu, Ford Kenya haitasimamisha mtu. Na mahali Ford Kenya iko na nguvu, ANC haitasimamisha mtu. Uliona juzi Ford Kenya ikasimamisha mtu Kabuchai. Si ilisimamisha mtu Kabuchai? ANC haikusimamisha mtu. Na mtu wa Ford Kenya akapata Kabuchai. Na Matungu ANC ikasimamisha mtu, Ford Kenya haikusimamisha mtu. ANC kapata kiti ya Kabuchai. Si tumepata dawa yake? So next time mahali Ford Kenya iko na nguvu, tumekubaliana ANC na tuko tunaenda kumap Western yote. Tukisimamisha Ford Kenya na tusimamishe ANC kwa mahali pamoja, mtu anapitia katikati. Tekalikario? Si tumepata dawa? Tumepata dawa. Sasa ikiwa tumepata dawa, si tutibu ugonjwa. Ugonjwa ikwishe. So that next time tukienda, ikiwa William Ruto anataka kufanya kazi na Waluhya, aongee na Musalia, aongee na Wetangula. Akija hapa ndani na anatembea mwenyewe, ajue kwamba haitawezekana. Sikalikario?